Kwa heshima kubwa niwakaribishe kwenye hafla hii fupi ambayo Young Africans kwa kushirikiana na NIC inafanyika hapa Serena Hotel. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara hafla hii kupitia Azam TV, lakini pia wako ambao wanafuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaruka live kutokea hapa. Kwa kwanza, ningeomba nianze kutambua viongozi wa Young Africans ambao wapo kwenye hafla hii, nikianza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Pembeni yake wako wajumbe wa kamati ya utendaji. Napataga shida Muniri kumtambua kama mzee au kendo hivyo, mzee wangu Muniri. Lakini pia tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans, mzee wangu Rogers Gumbo. Tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu ya Young Africans Andre Mtine. Upande huu tunao wakurugenzi wa idara tofauti tofauti za klabu ya Young Africans, tukianza na idara muhimu, idara ya fedha, ndugu yangu Sabri. Tunaye pia mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa. Tunaye pia mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wangu Sadi Kawembwa. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa sheria Simon Patrick. Na Simon Patrick ukimtambulisha lazima umtambulishe kwa status yake. Ni mwanasheria pekee kutoka Tanzania anayefanya kazi pia FIFA. Hongera sana Simon. Tunao watendaji wengine wa Young Africans, kwa wingi wao niseme itifaki imezingatiwa, na kwa nafasi hii ningeomba nimkaribishe.
Basi kwa maneno mafupi kabisa nichukue nafasi hii kutambulisha management kutoka NIC Insurance. Kwanza kabisa nianze kutambua uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa NIC Insurance anaitwa Dr. Elirehema Doriye ambaye amekaa pale, lakini pia na mkurugenzi wa fedha na uwekezaji Mr. Masoli Lihami naye amekaa pale, lakini pia nina mkurugenzi wa huduma za sheria anaitwa Paul Shaid naye amekaa hapo meza ya kushoto kwangu. Lakini pia nimeongozana na mkurugenzi wa mipango wa mikakati ya biashara na maendeleo ya biashara dada Esther Kazi yuko mkono wangu wa kushoto. Lakini pia nimeambatana na mkurugenzi wa rasilimali watu mwajiri aka anaitwa Nasemba Mgonja. Lakini pia nimeambatana na mkurugenzi wa bima za maisha ambaye anaitwa Hadbert Polepole. Lakini pia tumeongozana na mkurugenzi wa bima za mali na ajali dada Beatrice Nagunwa. Lakini pia tumeambatana na mkuu wa kitengo cha ununuzi anaitwa Adela. Lakini pia tumeambatana na meneja wa maendeleo ya biashara kakaangu mwanaharakati Mneki Kafiti. Kafiti nimetamka kwa uzito wake kwa sababu bwana ni mwanaharakati kweli kweli, harakati za kibiashara, lakini kwamba anapambana kutafuta biashara. Lakini pia nimeambatana na meneja wa masuala ya product, maendeleo ya product designing za product ambaye ni dadangu, umeniangalia sana mpaka naanza kushindwa kukumbuka jina lako, Anet. Anet, basi hebu usimame tu, maana yake sasa yani umefanya mpaka nime Asante. Nimeambatana na meneja wa huduma kwa wateja au customer experience, na wewe tena Veneranda Mpaze. Upande wa NIC Insurance, of course nimeambatana na kakaangu Baraka Mtavangu, I mean Pasco Mtavangu ambaye yeye ni mtaalamu wetu au head wa masuala ya actuarial, masuala ya risk management. Lakini pia nikitazama naona kama nimeambatana na team marketing Efrasia ulipo, niko na brother Charles Nduku Mr Brand, Yes, na mimi naye niliyesimama hapa naitwa Karim Meshak, ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano kutoka NIC Insurance. Karibuni sana.
Asante sana Karim kwa utambulisho mzuri kutoka NIC. Timu Shaka umekuja na wakurugenzi wengi. Ofisi imefungwa leo. Shukrani sana wageni wetu kutoka NIC. Huu najua shauku ya wengi ambao wanatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV ni kutaka kujua ni jambo gani ambalo limetuunganisha leo Yanga na NIC. Na kutupelekea kwenye hilo, nichukue fursa hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine ambaye atakuja kuzungumza na kumkaribisha rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Karibu.
Asubuhi. The President of Young Africans, Executive Committee members, senior management, the Managing Director of the National Insurance Corporation, directors and senior managers, all protocols observed, ladies and gentlemen. It is a pleasure for me to stand before you this morning for yet another innovation that enables or enhances the team's performance. And in so doing, we have partnered with the National Insurance Corporation to introduce to you, to our team, the Player of the Month. We believe we've done it in the past, and we believe this is a great inspiration to the players of Young Africans and a great motivation to them. Having said that, I would like to kindly call upon the President of Young Africans, who will further enlighten us on this endeavor. Thank you.